Wageni wetu karibuni sana katika hifadhi yetu ya taifa ya Saadani.
Nchi kavu au kwenye maji?
Kwa hiyo hata tukiwaona hata nini, ni vizuri kuwa tumetulia, tusiwasumbue wanyama, hasa wakiwa na watoto. Kwa mfano viboko wakiwa na watoto hawapendi kelele kabisa, wanajisikia hawako salama.
Na moja ya vivutio ambavyo tunavyo katika hifadhi yetu ya taifa ya Saadani.
Kwa sababu mti ukifa una faida nyingi, kwa sababu unakuwa ni makazi ya viumbe wengine. Na madam aliinama hapa kaokota, vile navyo vinatoka huku ndio wanawekea nakshi.
Na umegandaganda kwenye jiwe ni mkojo wa pindi. Mbele yenu ni michoro iliyochorwa na kabila la Wasandawe.
Kweli huu ni utalii wa ndani ya Tanzania, ndani ya swaga swaga.
Ni kwamba hii jamii kama tulivyokuwa tumeongea jana jioni na leo asubuhi pale ofisini, ni jamii ya Wasandawe ambayo kimsingi ni wafugaji na wawindaji.
Nilidhamiria kabisa kusema tuje tuungane na watalii wengine wa kutoka maeneo mbalimbali Tanzania, tuje tuwatembelee Saadani kwa lengo la kuhamasisha utalii wa nini? Wa ndani.
Kimsingi walikuwa wana portray nature yao ya uwindaji na ufugaji.
Watu wanachonga kitu kama hiki. Kama muona mnyama hapa?
Tembo.
Eh.
Akiugua wanaenda kwa mganga wa kienyeji. Ataenda ataangalia kama babu yake ana mizimu hii na vyombo vyote kama hivi hivi ni tunatengeneza tu vya.
Na siku moja ulisema hivi. Unakumbuka uliniambia huku pia kuna sokwe?
Ndio.
Na uliniambia sokwe alikuwa amefanana. Nimekumbuka.
Nyuma yetu huko unaweza ukaona mandhari ilivyo. Tunaona miti, tunaona kijani, tunaona brown,